Tunaambiwa kwamba watu wawili akiwemo mwenyekiti katika Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT katika wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora, Zawadi Angelo maarufu kama Mama Sukuma amefariki dunia katika ajali ya basi pamoja na daladala. Ajali hiyo imetokea majira saa 9:30 alasiri katika kijiji cha Nanga wilaya ya Igunga, ikihusisha basi la Mumuki lililokuwa likitokea katika mkoa wa Katavi kwenda mkoa wa Arusha lilipogongana uso kwa uso na gari dogo la abiria maarufu kama daladala. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Tabora Richard Abwao amesema majeruhi watano katika ajali hiyo wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Igunga. Jina la marehemu mwingine bado halijafahamika. Kamanda Abwao amesema dereva wa basi la Mumuki anashikiliwa kwa mahojiano zaidi ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa hatua akidai. Anakuambia hakuchukua tahadhari wakati akiendesha chombo hicho cha moto. Chanzo cha ajali na namba za usajili wa magari bado tunachunguza na taarifa ikikamilika tutawapatia. Lakini niendelee kutoa wito kwa madereva wa mabasi ya masafa marefu kuendelea kuchukua tahadhari za usalama barabarani kwa lengo la kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Naye katibu wa siasa na uenezi wa CCM katika wilaya ya Igunga Peter Kalindo amesema wamepokea kwa masikitiko kifo cha mwenyekiti wao. Sisi kama chama tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake katika wilaya ya Igunga, amesema Kalindo na kuongeza, baada ya taarifa za kifo chake tunawasiliana na familia yake ili kupata ratiba kamili ya mazishi yake, hivyo tunaomba watu wawe watulivu katika kipindi hiki kigumu kwetu.